A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la at-tajwid katika kitabu chetu cha Hidayatu al-Mustafid fi Ahkami at-Tajwid. Na leo bimashiati Llahi subhanahu wa ta'ala tutaangalia maddu al-far'iyyu, na hii ni baada ya kuangalia maddu al-asliyu na vile vile na kuangalia taarifa yake ni ipi na miqdari yake ya kuvuta. Kama kawaida yetu kwamba tunasoma kitabu na kutafsiri alokuja katika kitabu na kuelezea mifano ambayo inaweza kufanua mtu akafahamu nini kimekusudiwa katika kitabu. Lakini kabla sijaanza kukuelezea maudhui yetu au kuizungumzia maudhui yetu, nikumbushe tu kwa wale ambao ndo mara ya mwanzo wamepata darasa hii, na kama unahitaji darasa la mwanzo basi njia ni rahisi sana, ni kurejea katika channel ya Soud Luheta. Ukiingia katika YouTube ukiandika Soud Luheta utazipata darsa zote ambazo tulizoanza nazo mpaka tulipoishia. Na ikiwa ndio mara kwa mwanzo umeingia katika channel hiyo, basi usisahau kusubscribe, kulike, kuweka comment kama unazo maoni, ushauri, lakini vile vile kushare, yani bimaana kuwasambazia wengine ili waweze kupata faida hii ambayo umeipata wewe imekufikia hapa. Kwa hiyo tukianza katika swali letu nasema, ma huwa almaddu alfar'iyyu wa ila kam qismin yanqasim. Ma huwa almaddu alfar'iyyu, ni ipi hiyo madda alfar'i ambayo tunasema far'i ni tawi, lakini ukitafsiri madda far'i maana kama vile mada ndogo, kwa sababu ni tawi lilotokana katika shina. Baada ya kuwa tumeangalia mada ya asili ni ipi, mada tabi'i, leo tunaangalia mada far'i, ile tawi, matawi mengine ya mada ni ipi. Wa ila kam qismin yanqasim, imegawanyika katika sehemu ngapi, na vile vile imegawanyika katika sehemu ngapi. Anasema ma huwa almaddu alfar'iyyu, ni ipi hiyo madda alfar'iyyu. Wa ila kam qismin yanqasim, na imegawanyika katika vigawanyo vingapi. Aljawab anasema huwa almaddu zaidu, ni mada iliyozidi, ala almaddi alasliyi, katika mada ya asili, yaani maana ni uvutaji uliozidi ule uvutaji wa asili, ambapo tunasema uvutaji wa asili unavuta ni haraka mbili, na tunasema ni kwamba ni alifu sakina almaftuhu ma qablaha walwawu sakina almadhmumu ma qablaha walyau sakina almaksuru ma qablaha. Tukasema hizi ndiyo herufi za mada, ndio mada ya asili, ndio herufi za asili za mada. Bimaana hizi herufi ndizo zinasababisha kupatikana mada zingine za farai. Kwa anasema madda alfar'i huwa almaddu zaid, ni ule uvutaji wa ziada, uvutaji wa ziada ala almaddi alasli, uliozidi katika mada ya asili. Mada ya asili tuseme unavuta haraka mbili, ama hii mada alfar'i kuna uvutaji wa ziada umeongezeka zaidi ya ile mada ya asili, nayo bisababin, kwa sababu min hamzi, ya kuwepo hamza au sukun, au kuwepo sukuni. Ya maana ile mada ya asili kwa sababu tu ya kuwepo sukuni au hamza unaongezeka uvutaji wake, unakuwa si kama ule uvutaji wa asili. Nadhani nitakuwa nimefahamika hapo. Wa huwa yanqasim ila 13 qisman, nayo imegawanyika katika sehemu 13. Mada al-far'i imegawanyika katika sehemu 13. Al-awwalu, sehemu ya mwanzo, al-maddu al-wajib al-muttasilu, ni madda inaitwa al-wajib al-muttasil. Nini tutakuja kujua inshallah katika wakati wake. Thani, ya pili, al-maddu al-jaizu al-munfasil, ni madda al-jaiz al-munfasil, na utajua vile vile katika wakati wake. Al-maddu al-aridhu lis-sukun, ya tatu, athalith al-maddu al-aridhu lis-sukun, ni madda al-aridhu lis-sukun. Warabi', na ya nne, al-maddu al-badal, ni madda al-badal. Wal-khamis, na ya tano, al-maddu al-iwad, ni madda al-iwad. Wasadis, na ya sita, al-maddu al-lazim al-muthaqqal al-kalimiyu, ni maddu al-lazim almuthaqqal alkalmiyu, ambayo pia tutajua inshallah ni ipi hiyo kwa maelezo zaidi katika wakati wake. Wasabi'u, na ya saba, almaddu lazim almukhaffaf alkalimiyu, ni maddu lazim almukhaffaf alkalmiyu. Wa thamin almaddu lazim almuthaqqal alharfiyu, ya nane ni mada lazim almuthaqqal alharfiyu, ambayo pia tutajua inshallah katika wakati wake. Atasi'u, na tisa, almaddu lazim almukhaffafu alharfiyu, na alashiru, ya kumi, almaddu lin, na alhadi ashara, ya 11 ni almaddu as-sila, ambayo pia tutakuja kuijua. Wathani ashara, na ya 12 almaddu alfarq, ni maddu alfarqi. Wa thalithu ashara, na ya 13 almaddu altamkin, ni maddu tamkin, ambayo inshallah yote haya kama nilivyosema, wasayati, itakuja bayanu dhalika, ubainifu ya hayo yote mufassalan, kwa uwazi kabisa, ala hadha tartibi, katika taratibu ambayo tumefuata. Kwa hiyo tutaanza taratibu baadaye kama ilivyokuja katika kitabu chetu kuelezea kwanza mada ya mwanzo ya far'in ipi, ya pili, mpaka zote 13. Kwa hiyo hizo au hiyo ndio mada alfar'iyu, almadda alfar'iyu, na hivyo ndivyo vigawanyo vyake. Kwa leo ngoja tuchukue mada moja katika hizi mada ambazo tumesoma na zingine inshallah tutaangalia katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Swali linalofuata nasema, ma huwa almaddu alwajib almuttasil, ni ipi hiyo madda alwajibu ya wajib almuttasil, wa ma qadru maddihi, na ni kipi kiwango cha uvutaji wake? Kwa hiyo mada yetu ya mwanzo katika mada far'i ni almaddu alwajib almuttasil. Tukitafsiri haya maneno kwa Kiswahili, maana almaddu alwajib ni uvutaji wa lazima, almuttasil ambao umeshikamana, umefungamana. Yambi maana herufi ya madda imefungamana na hiyo sababu miongoni mwa sababu za kusababisha ivutwe sana. Wama qadru maddihi, na ni kipi kiwango cha uvutaji wake? Jawabu, huwa an yakuna, hiyo mad alwajib almuttasil anasema huwa an yakuna, ni kule kuwepo almaddu, kuwepo kwa hiyo maddu, walhamza na hamza, fi kalimatin wahid, katika neno moja. Bimaana tuna neno moja, hili neno moja ndani yake kuna madda, kuna herufi ya madda, kisha kuna hamza pamoja katika neno moja. Tayari hii ndio inaitwa maddu alwajib almuttasil. Nadhani maneno mafahamu ya neno, mfano kataba, hili ni neno, jaa ni neno, sayyi'u ni neno. Kwa hiyo hili neno, katika neno hili kwa mfano jaa, jaa, ukiangalia kuna jim, kuna alif, kuna hamza. Yani hili ni neno moja. Katika hili neno moja ndani yake kuna madda na kuna hamza. Jaa, kuna alifu jaa ambayo ni herufi ya madda, kisha mbele yake kuna hamza. Kwa hiyo inapotokea neno moja la namna hii ndani yake lina madda kisha kuna hamza mbele yake, basi hii inaitwa almaddu alwajib almuttasil. Nadhani ndio kumefahamika. Ukiliona neno katika Qur'ani, neno hilo lina alifu na baada ya alifu kuna hamza, basi hiyo alifu itakuwa ni madda, itatakikana ivutwe zaidi, ambayo itaitwa ni maddu alwajib almuttasil, ni mada ya wajib almuttasil. Kwa nini imeitwa muttasil? Kwa sababu hamza imeshikamana na herufi ya mada katika neno moja. Nadhani nitakuwa nimefahamika, maana nimeongea mengi, lakini nadhani utakuwa umenifahamu. Kwa hiyo madda alwajib almuttasil huwa an yakuna almaddu, ni kule kuwepo herufi ya madda, walhamza na hamza, fi kalimatin wahida, katika neno moja. Wa qadru maddihi, na kiwango cha uvutwaji wake, khamsu harakatin, ni haraka tano. Bimaana tunakumbuka haraka zetu tumesema vipi katika madda al-asli? Tusema haraka ni kule kuwepo kwa herufi yenye kuwa na haraka, ndio haraka moja. Zikiwa herufi mbili zenye haraka aina moja ndio tunasema haraka mbili. Kwa maana hapa haraka tano, bi maana uzipange herufi za aina moja tano zenye haraka moja za aina moja. Kwa mfano fatha, tuchukue kwa mfano tuna mim, au tukichukulia katika ile neno tuna jim. Jim yenye kuwa na fatha inakuwa ja. Kwa hiyo unafanya ja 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 ziwe tano. Ule usomaji wa kawaida wa hizo herufi tano ndio mada ya haraka tano. Kwa hiyo tunachukua na ja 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 ziko tano. Ule muda uliotumia kuzisoma hizi herufi tano kwa pamoja Ndio haraka tano kama nilivyosema, kama nakumbuka katika darasa iliyotangulia. Kwa hiyo maddu alwajib almuttasil inavutwa haraka tano, yani bimaana kama vile umepanga herufi tano ukazitia haraka moja, ule muda wa kuzisoma zile herufi tano ndio kiwango cha uvutaji wa madda lazim alwajib. Tayib, kwa hiyo nasema wa qadru maddihi, na kiwango cha uvutaji wake khamsu harakatin, ni haraka tano. Mithalu dhalika, mfano wa hiyo ni katika neno imekuja hapa jaa jaa. Kama nilivyosema, hii mifano yangu inaweza kuwa si takribi au iko mbali, lakini njia nzuri ya kukuwezesha ni kuwasikiliza wale wasomaji wazuri wa Qur'ani, hususan nasema mtumie yule nani Husari ambaye anasoma katika usomeshaji wa kufundisha, ataweza kukupa uzoefu mzuri wa kutamka vizuri au kujua namna gani utaweza kuzivuta hizi herufi. Kwa hiyo tukiangalia mfano wetu wa mwanzo hapo, neno jaa, unavuta jaa. Ikiwa ni mada ile haraka tano huwezi kuvuta hivyo jaa, huwezi kuvuta hivyo, utavuta jaa. Tayeb, lakini ikishakuwa ni lazim, ni wajib, utavuta jaa jaa jaa. Mfano wa pili sua sua sua. Mfano wa tatu shaa shaa. Mfano wa nne wasia sia sia, wama ashbah dhalika, na mfano wa hayo. Kama nilivyosema, narudia tena kusema kwamba hiki kiwango cha uvutaji, yani kile kidhibiti, ni kitu ambacho kinakuwa ni kama vile hakipo, isipokuwa ni makadirio tu ya ule uzoefu wa usomaji na kujua kwamba hapo kutakuwa kuna herufi ya ziada. Yani bimaana uvutaji wako ukivuta unakuonesha, yani mtu atakayesikia atajua hapo amevuta hivyo kwa sababu kuna hamza mbele au hakuna hamza. Yani bimaana ule uvutaji wako ndio unaweza kutofautisha, msikilizaji akajua hapo amevuta sana au hajavuta sana, hapo amevuta mada asli au hapo amevuta mada far'i, ule uvutaji wako. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo nitakuwa nimefahamika. Ili kuwa mzuri zaidi katika usomaji, wasikilize wasomaji wazuri wa Qur'ani, wataweza kukusaidia katika kuweza kucontrol ulimi wako katika uvutaji wa mada hizo. Kwa leo tuishie hapa. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta. Tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.